Vile utajua mwanamke wako anakucheat ya ama vile utajua mwanamke wako ako into someone else. Kitu ya kwanza, sisi wanawake hatucheatingi ile kucheat ya kuficha simu, ati unashinda kila wakati ukificha simu, ati ukiweka simu silent ama ukiweka passwords. No, sisi wanawake hatucheatingi ya kuficha simu. Alafu wanawake tunapenda vitu vidogo vidogo, very small things, eh? Like kuambiwa uko smart, you look beautiful, to compliment tudogo tudogo ndio sisi wanawake tunapenda. So ukiona mwanamke wako amegeuka gaidi, amekuwa gaidi, anang'ara vizuri, anajirembesha vizuri, anaweka picha zake status kila wakati, ama Facebook kwa story kila wakati, ama anapost picha zake kila wakati, na ukimpea compliments hata akujibu, ama sometimes una reply kwa status yake unamwambia you look cute, gaidi na kujibu na like ama kaemoji ka kusmile. My dear, hapo jua mwanamke wako ako into someone else, ako into someone else. Sisi wanawake huoneshana cheating yetu in actions. Ya pili, ukiona mwanamke wako ameanza kukua busy sana, maybe ako kazi ama hayuko kazi, but ako busy kila wakati. Maybe unamcall anakwambia tu nilikuwa busy na kazi ama nilikuwa busy nikifanya kitu. Yani ameanza kukua busy sana sana hadi anakosa time ya kupick calls zako. My dear, huyo mtu ako into someone else. Ya tatu, mwanamke wako ameanza kukupea amani sana. Ukiona ameanza kukupea amani sana, like sisi wanawake tunapenda kusumbua sana mtu mwenye tunapenda. Mwanamke mwenye anakupenda lazima atakusumbua every time, with or without any reason. Lazima mwanamke anakupenda akusumbue. So ukiona una date mwanamke and then ameanza kukupea amani sana, kukupea space sana, akuongeleshi kila wakati, acomplain, hataki kuleta tushida tushida twenye hatuko, huyo asha move on kitambo kitambo. Ya nne, ukiona mwanamke wako ameanza kuleta serious conversations zake zitakuanga all about money. Kama ni kitu ingine hataki muongee. Kama ni wewe ukimpigia simu ako busy sana, lakini time yenye ako anataka pesa, anajifanya kabisa anataka muongee. Like serious conversation zake kila wakati ni about money. Jua huyo mtu asha move on kitambo. Ya tano, mwanamke kuwa don't care, like amekuwa don't care kabisa, hata umfanyie nini hana story, hata umfanyie nini akasiriki, hata umfanyie nini, like unaweza mkosea we vizuri kabisa, unajua kwa roho yako umekosea mwanamke wako, lakini yeye anakuonyesha as if it's nothing, hujafanya anything, ashakuwa roho gumu, hata umfanyie nini hataki kujali, hajali kabisa, like hajali kabisa, amekuwa don't care. Na mara mingi mkikosana, ile option anakupea ni kutake break. Like anataka tu kila wakati kutake break, hataki musolve anything. Maybe mmekosana, we unaona umemkosea, but yeye hataki kabisa, hataki musolve, anataka tu mutake a break. Ikifika hapo, jua tu ako na mtu mwingine, jua tu ako into someone else. Na ya mwisho, ukiona mwanamke wako amekutoa kwa plans zake, like anaweza plan anything, anaweza fanya anything bila hata kukuambia, like ameanza kukua kivyake somewhere, anapanga mambo zake na anazifanya bila wewe kujua. Unaweza kuwa unajua alikuwa anafanya kazi fulani, unapata alibadilisha kazi na hakukuambia. Unajua place alikuwa anaishi, maybe unapata alihama na hakukuambia. Wewe jua tu like asha move on kitambo kitambo, na lazima kuna mtu mwingine ana discuss hizo vitu na yeye. Lazima kuna mtu mwingine somewhere mwenye wana discuss hizo vitu na yeye. Na ikifika hapo, kaanga tu ukijua mwanamke wako amekuacha, cause sisi wanawake hatujui kucheat, tunajua kumove on in peace. Thank you so much for watching.